Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, niliulizwa swali, lakini aliyeniuliza swali akaleta shutuma juu ya majibu yangu ya swali ambalo nililomjibu, yani majibu niliyompatia. Sasa naomba nitoe majawabu kwa mujibu wa dini, maana nilimwambia tu mdomoni, sikumsomea chochote. Sasa kuna wapo watu wanakuja katika dini kimihemko, sio kielimu. Sasa walillahi alhamdu, dini haitaki mihemko, dini inataka ushahidi, dini inataka aqwalul ulama, hadithi pamoja na Qur'ani, sio kukurupuka tu kwa maoni ya mtu na kichwa chake. Sasa dini inataka elimu, dini haitaki masuala ya maoni. Maoni hayafai katika dini. Maoni ni katika maisha mengine, lakini sio katika utaratibu wa dini. Sasa nataka tuzungumzie suala hili la kushika mashafu kwa mwanamke. Watu wameapa bungeni wameshika mashafu, kuna wapo watu wakawataki kwamba unashika msahafu ukiwa kichwa wazi. Haramu kushika msahafu kichwa wazi. Sio kweli haya maneno. Tusikurupuke katika dini ndugu zangu, tusikurupuke. Mimi nilitoa majibu sahihi, lakini watu hawakunielewa. Lakini haya sasa inawezekana mkayaelewa, kwa sababu nakupeni na ushahidi. Hivi ndivyo inavyotaka dini. Binafsi huwa sipendi kuzungumza kitu ambacho sijui kipo wapi katika dini, yaani sielewi kama kipo au hakipo katika dini. Siwezi kukurupuka kufanya kitu ambacho sina hakika nacho katika dini. Huwa sikurupuki kwa staili kama hizo. Sasa hapa nataka nikakwambie kwamba swala la mtu kushika msahafu, mfano wabunge walioshika msahafu bungeni, kuna baadhi ya watu walisema kwamba eti wamefanya haramu kwa kule kushika msahafu, ni haramu, wanapata madhambi kushika msahafu kwa sababu wako kichwa wazi. Sio swala la kweli hili, sio haramu. Sasa hebu twende tukamsikilize mwana wa chuoni huyu, twende ukamsikilize mwana wa chuoni huyu ambaye si mwingine ni Ibn Baz. Ibn Baz kwa mujibu wa kitabu chake juzuu ya 10 cha fatawa ya Ibn Baz, juzuu ya 10 ukurasa wa 192 katika fatawa ya Ibn Baz. Msikilize huyu mwana wa chuoni bingwa, anasema hivi: la haraja ala almar'ati, la haraja ala almar'ati an taqra'u alqur'ana au tamassa almushaf wa hiya kashifatu ra'si. Anasema hakuna tatizo kwa mwanamke kuisoma Qur'ani, sio tu kushika, kusoma kwenyewe, akasoma Qur'ani mwanamke huyu akiwa kichwa chake kipo wazi, haina shida. Umekaa zako ndani sebleni kwako chumbani, kichwa kipo wazi, unasoma Qur'ani mwanamke, la shakka fihi, hakuna tatizo wala sio haramu kwa mujibu wa Uislamu. Lakini akasema au tamassa almushaf, au kugusa msahafu, kushika mashafu kwa kuwa kichwa chako kipo wazi, sio haramu. Lakini akasema, sikiliza sasa maneno, akasema fasatru laisa shartan fi dhalika, yani hakuna sharti katika swala hilo eti kwamba lazima mtu awe amejistiri, amefunika kichwa, hivyo ndivyo anaweza kushika mashafu au kushika Qur'ani, lazima awe amefunika kichwa. Si sahihi, bali mtu anaweza akashika msahafu hata kama kichwa chake kitakuwa kipo wazi.
anaweza kushika msahafu. Kwa hiyo wabunge walioshika misahafu bungeni, walioshika misahafu wakati wanaapishwa, hawakuwa katika uharamu kwa kuwa walikuwa vichwa wazi kwa wale wanawake. Yaani kuwa kwao vichwa wazi wabunge walioshika misahafu wala haileti uharamu kwao na wala sio madhambi kwao kushika mashafu huku vichwa vyao viko wazi, sio dhambi na wala sio haramu kwa mujibu wa Uislamu. Sasa ndugu zangu, tuwe tunasoma, tusikurupuke kuingia katika dini kimihemko, kimaoni. Dini sio maoni, dini ni elimu kama zilivyokuwa elimu zingine. Watu wasome, waache kukurupuka. Kukurupuka sio kuzuri. Ndio pale unakwambia unadandia gari kwa mbele, likikugonga unaanza kupiga makelele, wakati mwenyewe umekwenda kulidandia kwa mbele na mbele ndipo linapoelekea. Sasa litakugonga likuue. Gari linadandiwa kwa nyuma, sio kwa mbele. Unapotaka kuzungumza jambo, kaa darasani, soma kwanza, fanya uchunguzi, fanya uchunguzi yakinifu, alafu ndipo useme. Usikurupuke, utaleta madhara katika jamii, utaiharibu jamii kwa kukurupuka na vitu vya kimaoni au kimihemko. Sasa hebu twende tukamsikilize huyu katika qala al-Imamu al-Kasani. Twende tukasikilize sasa kinachosababisha mtu asishike msaafu akiwa ni mwanamke ni kipi? Tazama hapa, anasema maneno haya: la yushtaratu limassi lmushafi saturu rasi. Sio sharti kwa mtu kugusa msaafu eti kwa kuto kufunika kichwa chake. Hilo sio sharti. Yaani kwamba mtu akiwa hajafunika kichwa anaruhusiwa kushika msaafu bila shida, lakini bal liibaratu bitaharati faqat, bali kinachozingatiwa kushika msahafu ni mtu kuwa na tohara pekee. Yaani kama hauna tohara, hapo ndipo huruhusiwi kushika msahafu. Mathalan, kina mama wenye siku zao wana bleed, wapo katika damu za hedhi, hawa hawaruhusiwi kushika msahafu. Lakini pia ukiwa katika janaba, we hauruhusiwi kushika msahafu, manake hauko tohara. Lakini kama hauna hizi zote, uko sawa tu, unaruhusiwa kushika msahafu, hata kuisoma Qur'ani unaruhusiwa. Qala al-Imamu An-Nawawi rahimahullah, msikilize huyu An-Nawawi anasema nini hapa. Tunakwenda katika zile aqwalul ulama. Anasema wayajuzu lilmar'ati an tamassa almushaf wa hiya ghairu wa hiya nini? Wa hiya ghairu mutasattiratin. Inajuzu kwa mwanamke kugusa msahafu hali ya kuwa yeye hajajistiri. Inafaa na inaswi na wala haina shida. Mwanamke kushika msahafu hali ya kuwa hajajistiri, la shakka fihi, haina shida, inajuzu na inafaa. Lakini vile vile sikiliza kwa umakini ya maneno, walaisa kashfu ra'si min shuruti massi alqur'ani, na wala sio kujifunika kichwa, kujistiri ni katika sharti za kugusa Qur'ani, kwamba kumbe Qur'ani unaweza ukaigusa hata kama upo kichwa wazi ukiwa ni mwanamke. Maneno haya ya Imam Nawawi yanapatikana katika kitabu kinachoitwa Al-Majmu Sharhul Muhadhab, juzuu ya pili, ukurasa wa 70. Tuende tukasome. Haya ni marejeo ya kile ambacho tunachokifundisha. Sasa ndugu zangu, tusikurupuke tukaleta mihemko katika dini. Mihemko sio mizuri. Sasa Mungu anasema nini katika Qur'ani? Hebu twende tukamsikilize Allah, yeye anasema nini. Mungu hajasema watu lazima wafunike vichwa wanawake, la, bali Allah anasema La yamassuhu illa almutahharun, haipaswi kuguswa huu msahafu, hauguswi isipokuwa na wale ambao wako twahara, wamejitwaharisha. Maana yake kama una janaba kajitwaharishe, utakuwa ruksa kushika msahafu. Kama una hedhi kajitwaharishe, kwako itakuwa ni ruksa kushika msahafu. Kama una nifasi, zile damu za nifasi, damu wilada, basi kajitwaharishe kwanza, alafu kisha itakuwa ni ruksa kwako kushika msahafu. Nje na hapo unaruhusiwa kushika msahafu hata kama kichwa chako mwanamke kipo wazi. Kwa hiyo ndugu zetu wale wabunge walioshika misahafu, mimi binafsi nipo katika upande wa dini, nipo katika dini, wala sisemi kwamba wale wabunge labda ni watu wangu na nini, na siwajui hata wabunge wenyewe. Kwanza sikutazama mimi hata walivyokuwa wanaapa, ila tu nilipokutana na zile kashikashi ndio nikajaribu kufuatilia zile video zilizorushwa kwa wabunge walioshika misahafu wakiwa vichwa wazi, na kugundua kwamba wanaowataki wabunge hawa wanakurupuka, si sahihi. Wale wako sawa kushika msahafu, lakini ndani ya wale wabunge walioshika misahafu, kama kuna mmoja katika hao alishika msahafu akiwa katika hedhi, hapo ni haram, kafanya makosa na kapata dhambi. Na Mwenyezi Mungu huwa hamuadhibu mtu kama hajui. Kama yeye alikuwa hajui na yupo katika hedhi na kashika msahafu, basi Mwenyezi Mungu anakuwa kamsamehe. Tusiufanye Uislamu kuwa ni dini ngumu. Uislamu ni dini nyepesi sana, sisi wenyewe tu ndo wagumu. Lakini kama anajua na kaingia katika hedhi, nifasi, janaba, akashika mashafu, basi huyu anafanya makosa makubwa na anapata madhambi kwa sababu amefanya kitu kwa kujua. Lakini kadhalika nataka niwaambie kitu, hata wale wanaume walioshika misahafu kama walikuwa katika hadath kubwa, wapo katika janaba, pia na wao wamepata madhambi. Sasa hali hii naomba izingatiwe insha Allah, mambo yapate kuwa safi na salama. Ndugu zangu, naomba niweke ombi tena kwenu, wallahi nitoe ombi katika chaneli yetu, mwendelezo wa chaneli yetu, kifurushi chetu kinakwisha, na tuna tabia kila kifurushi kikikaribia kuisha tunawakumbusha wadau na wasikilizaji waweze kutulipia kifurushi cha mwezi, yani katika wifi yetu. Sasa leo tunakumbusha tena insha Allah kwa wale ndugu zangu ambao wamekuwa ni wadau wazuri, wadau wema wa kutusapoti katika wifi yetu, insha Allah kifurushi chetu wallahi kinakwisha, kinakwisha, na ninaweza nikasema kimekwisha kwa sababu kimebakisha nafikiri ni kama vile siku moja, yani leo kesho khalas. Sasa inshallah nakuombeni wadau vipenzi vya chaneli yetu, tunaoisikiliza sana chaneli yetu, inshallah hebu fanyeni jambo kwa ajili ya kuweza kulipia kifurushi cha mwezi. Kifurushi cha mwezi. Sisi hatutumii vifurushi vya bei ghali sana. Kifurushi chetu katika wifi yetu ni cha shilingi 70,000. Vipo vifurushi mpaka vya 200,000 na zaidi ya hapo, lakini sisi 70,000 kifurushi chetu hichi huwa kinatutosha sana kuweza kufanya video zetu kwa muda wa mwezi mzima. Kwa inshallah nawaomba wadau vipenzi wa kusikiliza maudhui zetu, inshallah tuweze kusaidizana juu ya kifurushi hichi ili tuendelee kuacha kuto kuacha kuleta mada inshallah. Kufikia hapo, wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.